Hivi sasa mtazamaji, inayofuata ni kuwa hatimaye uongozi mpya umechukua uongozi wa shule ya Gatoto chini ya ulinzi mkali wa polisi baada ya mapambano ya muda mrefu. Hii ni baada ya mahakama ya Milimani kutoa uamuzi kwamba usimamizi wa shule hiyo ukabidhiwe tena kwa jamii kutoka kwa serikali. Wazazi walionyesha furaha yao huku wakiimba nyimbo za shangwe na kuishukuru mahakama kwa kuwarudishia shule hiyo. Mwenyekiti Felix Mwangangi aliishukuru mahakama pamoja na mawakili ambao wamejitahidi kwa muda mrefu kuhakikisha jambo hilo linafanikiwa. Aidha, aliahidi kuwa uongozi wa shule utapokewa na kuwahudumia watoto ambao wamejiunga na shule hiyo hivi karibuni.
Hizi vita zimekuwa refu, lakini leo ni ushindi kwetu na ni sherehe kwetu. Sasa tumeingia, tunaanza mipango ya kumanage shule. Kuanzia leo dakika hii tumeanza mipango ya kumanage shule. Tutaanza kuangalia maintenance, chochote kinafaa kufanywa, chochote kinafaa kutengenezwa. Tutaita wazazi, tutaongea na wao, tutapanga mpangilio yote na tuhakikishe tunafaulu katika jukumu hili.
Leo niko na furaha vile tuliingia hapa, tulipata mambo iko shwari, polisi wako ready kutusupport. We are very happy. So hata wazazi wako hapa nje wamefurahia sana. Leo hata wana mask, hakuna goons. Leo ilikuwa tu celebration.
Been having some resistance from some quarters of the people who had the weird agenda for the school and the community. We've taken the school today. We are doing some series of meeting to see what we can do. But already we have teachers in place. We have subordinate staff in place, and we still have donors who can do the facilitation.
Mahakama ya Bungoma.